Katika video hii tuna maswali mawili kutoka kwenye riwaya ya Nguu za Jadi, na swali la kwanza la dondoo, la pili ni la mjadala. Swali la kwanza, habari hizo nimeshazipata tangu juzi. Mawakala wangu hawalali wala hayo yasikutie tumbo joto. Swali la a, weka dondoo hili katika muktadha wake, alama 4. Swali la b, msemaji wa maneno haya anaendeleza vipi maudhui mbalimbali katika riwaya hii? Alama 6. Swali la cha, eleza jinsi mwandishi alivyotumia mbinu ya sadfa katika riwaya, alama 10. Swali la pili, jadili mbinuishi walizotumia wahusika mbalimbali katika riwaya ya Nguu za Jadi, alama 20. Tuanze na swali la a ambalo ni swali la dondoo, ambalo kuweka dondoo katika muktadha wake. Msemaji ni Lonare, msemewa ni Mangwasha, wakiwa ofisini mwa Chifu Mshabaha na wanazungumza kuhusu vijikaratasi vilivyosambazwa ili kuhamisha Waketwa. Swali la ba, msemaji wa maneno haya anaendeleza vipi maudhui mbalimbali katika riwaya hii? Na katika maudhui ambayo msemaji anaendeleza ni maudhui ya dini, ambapo Lonare anasema kuwa mlinzi wake ni Mungu na wa pili ni wafuasi wake. Pia anaendeleza maudhui ya uzalendo, ambapo kama tunavyoona anawania uongozi ili atetee wananchi wa. Pia kuna maudhui ya utetezi wa haki, ambapo anatetea haki za Waketwa. Pia kuna maudhui ya bidii, ambapo anafanya juhudi kuona watoto wa kike wakisoma. Pia anaendeleza maudhui ya utu, ambapo anamtembelea Mangwasha ili kumjulia hali. Pia tunaona akiendeleza maudhui ya malezi, ambapo kama tunavyoona anawalea wanawe vizuri. Pia Lonare anaendeleza maudhui ya mapenzi, ambapo anawapa wanawe mapenzi ya wazazi wote wawili baada ya mkewe kufariki. Pia anaendeleza maudhui ya uwajibikaji, ambapo anawaleta polisi kulinda mali ya wenyeji wa Matango, huku ni kuwajibika. Na pia Lonare anaendeleza maudhui ya siasa, ambapo kama inavyodhihirika ama kama tunavyoona anagombea kiti cha kuwa mtemi wa Matuo. Swali la cha, eleza jinsi mwandishi alivyotumia mbinu ya sadfa katika riwaya. Na sadfa ni mbinu ya vitu viwili kutokea kwa wakati mmoja bila kutarajiwa, na vitu hivyo vinapotukia pamoja huwa na umuhimu fulani katika muktadha husika. Ni sadfa kwa Mangwasha kupitia ofisini mwa Mrima na kumpata Sagilu. Pia ni sadfa kwa wafanyabiashara kukutana na watu walioanzisha moto usiku. Ni sadfa pia Sagilu kumtembelea Mangwasha wakati ambapo Mangwasha ana uhitaji mkubwa wa pesa ili awanunulie wanawe sare. Pia ni sadfa Mangwasha kupata dirisha ambalo halikufungwa kanisani wakati alipokuwa akitorokea moto. Pia ni sadfa Lonare kutekwa nyara siku ambayo walinzi wanaacha kumlinda. Pia ni sadfa kwamba Ngoso yuko karibu Sagilu anapotokea akiwa na Cheia na kuingia kwenye hoteli. Pia ni sadfa kwamba Ngoso anakosana na babake Mtemile Sulia wakati Mashauri, ambaye Mashauri ni rafikie, anakosana na babake Sagilu. Marafiki wawili wanakosana na baba zao kwa wakati mmoja, ni sadfa hiyo. Swali la pili, jadili mbinuishi walizotumia wahusika mbalimbali katika riwaya ya Nguu za Jadi. Na maana ya mbinuishi ni namna binadamu au wahusika kwenye kazi za fasihi hujikimu kimaisha, survival tactics kwa kimombo. Na moja katika mbinuishi ni kuwa Mrima anaanzisha biashara ya duka baada ya kupoteza ajira ili kuhakikishia aila yake ama familia yake pato la kila siku. Pia Mangwasha kukimbilia eneo la kanisa baada ya mkasa wa moto ili awasitiri wanawe kutokana na maadui ni moja katika mbinuishi, ambapo hata anaongeza kibao zaidi kwenye mlango kama hakikisho la nduli kutomwahi. Pia Mangwasha anapoishiwa na pesa anaamua kukopa vitu dukani ili akaifae jamii yake kama mlezi bora, na kwa hivyo kule kwenda kukopa ni moja katika mbinuishi. Pia Mangwasha anaamini Mungu na ucha Mungu unamsaidia kuvumilia madhila kwenye hofu baada ya mumewe kumwambaa na kizaazaa cha moto kumsibu na wanawe. Na kwa hivyo mbinu ishi hapa ni kumwamini Mungu. Uvumilivu pia au ustahimilivu ni moja pia katika mbinu ishi, ambapo Mangwasha anatumia uvumilivu kudumisha ndoa na aila yake. Anazidisha gurudumu la malezi peke yake bila Mrima kuwepo, na hata kuwalea wanawe kwa kuwahakikishia elimu na lishe afadhali. Mangwasha pia anatumia kigezo cha ukuruba mwema na wandani wake kama Mbungulu na Lonare kujinasua kwa udhia unaomkumba. Mbungulu ni mmoja wa karibu, ama ni rafiki wa karibu wakati anamuelezea mabadiliko na hata kutoweka kwa Mrima. Na ushauri nasaha hapa unamfaa hadi anapata mumewe. Mbinu ishi hapa ni ule ukuruba wa karibu na wa ndani. Utu na huruma pia ni katika mbinu ishi, ambapo Mangwasha anamiliki hulka ya utu na huruma kama sehemu kuu ya kufaulu kukomboa mengi yanayoenda mrama. Anamhurumia mumewe baada ya kuingia kwenye janga la ulevi na uzinzi, na pia anahurumia watoto wavulana kama kisasi kilichopotea ama kizazi kilichopotea kunradhi, na kufanya mpango wa kibinafsi kuwaokoa. Pia katika mbinu ishi ni kuwa Waketwa wanatumia mbinu ya kikatiba kukomboa ardhi yao, ambapo kupitia kwa akili mwamba wanabwaga njama ya serikali fisadi ya Mtemile Sulia na kuonesha unafiki wa Mafamba mahakamani. Pia katika mbinu ishi ni kuwa Waketwa wanakumbatia ajira bila kubagua hadhi yao, ambapo si matopasi, si makarani, si wakulima, kila mmoja mradi kina kazi inampa pato la siku anaikumbatia. Katika mbinu ishi pia Lonare anatumia usikivu na ujasusi wa wandani kama vile Sauni, Sagura na Mangwasha kufaulisha njozi yake ya kutawala. Wanapomjia na mengi ya ila za utawala anayapima vizuri na kupanga mikakati tosha ya kufaulu. Katika mbinu ishi pia Mrima anarejea na kuanza biashara ya duka baada ya kupigwa kalamu kwenye afisi ya utawala mjini Taria, na hilo linahakikisha familia yake pato la siku.